Kuwa watiifu, waaminifu na wenye nidhamu kwa viongozi na jamii kwa ujumla, jambo ambalo ni nguzo bora na imara ya kijana wa Jeshi la Kujenga Taifa, kwani bila nidhamu ni ngumu kuyafikia mafanikio ya kweli. Tumejifunza mbinu za kivita ambazo ni msingi katika ulinzi wa taifa letu, na hivyo hata leo vijana tulio mbele yako tunakuhakikishia tuko tayari kuwa mstari wa mbele katika kulinda nchi yetu dhidi ya adui yoyote kwa manufaa ya vizazi vilivyopo na vinavyokuja baada yetu.
Au lengo kubwa la mafunzo haya kwa vijana wetu wa Kitanzania ni kuwajenga vijana wa Kitanzania kuwa wazalendo na watiifu kwa taifa lao na kuwajengea hali ya ushirikiano na usawa bila kujali itikadi zao. Hivyo katika kipindi chote cha majuma 16 vijana hawa wamekuwa wakifundishwa mafunzo mbalimbali, ikiwa mafunzo ya awali ya kijeshi kwa nadharia na kwa vitendo. Ningependa kuchukua fursa hii kuasa vijana wetu ambao wanamaliza mafunzo yao siku ya leo hii kuwa nidhamu tuliyowajengea na kiapo walichoapa wakakiishi popote watakapokuwa, na kwa kufanya hivyo basi tutakuwa na taifa lenye vijana bora ambao wapo tayari kulitumikia wakati wowote bila kujali hali.
Napenda kuwaasa kuwa nidhamu ikawe silaha pekee dhidi ya jambo lolote litakalokuwa mbele yenu. Ndio maana mmefundishwa utii, mmefundishwa nidhamu na tumefundisha ujasiri na moyo wa kupenda kazi. Pia yale yote mliyojifunza kipindi chote cha mafunzo yenu mkayaendeleze huko mwendako katika vikosi mtakavyopangiwa katika shughuli za uzalishaji mali. Kuandaa hadi hatua hii mliofikia. Pamoja na mafunzo mliyoyapata, pia mzingatie utunzaji wa afya zenu. Taifa limewekeza gharama kubwa katika kuwafundisha na tumewafundisha pia kujikinga na maradhi mbalimbali. Kwa hiyo mzingatie yote mliyojifunza hasa katika utunzaji wa afya wenu, kwani afya ndiyo msingi na mtaji mkubwa kwenu. Mjiepushe na vitendo vya uvunjifu wa amani, ulevi, utumiaji wa madawa ya kulevya, ulaji wa vyakula au utumiaji wa vinywaji vyenye kuhatarisha afya zenu.
Niwatake vijana wetu mnaomaliza mafunzo yenu ya awali siku ya leo kuwa waangalifu na afya zenu na kuepuka ulevi na vishawishi vingine ili kulinda afya zenu za mwili na akili, kwani ninayo imani kubwa kuwa tangu mmefika hapa na muda wote mliokuwa mnafanya mafunzo mlikuwa na afya njema. Hivyo natarajia mtaendelea kuzitunza afya zenu. Niwakumbushe kuchukua tahadhari ya magonjwa mbalimbali, kuzingatia maelekezo ambayo yamekuwa yakitolewa na serikali kupitia Wizara ya Afya. Ugonjwa wa ukimwi bado upo na takwimu zinaonyesha kundi la vijana ndio wanaopata zaidi maambukizi ya ukimwi. Ni wajibu wenu kuchukua tahadhari zote ili kujilinda dhidi ya ugonjwa huu, ili mtimize ndoto zenu, ikiwa ni pamoja na kulitumikia taifa mkiwa wenye afya njema. Ukimwi si una nani? Si una sheria zake za ligi? Ni vijana. Si una sheria za ligi? Si unatakiwa uvae daruga? Nyinyi zoeni daruga mvai, mnacheza pekupeku. Tunzeni afya zenu, sawa sawa. Baada ya kusema haya, tamka kuwa mafunzo ya awali ya Jeshi la Kujenga Taifa, operesheni miaka 60 ya Jeshi la Kujenga Taifa, kundi la kujitolea mwaka 2023 2024 yamefungwa rasmi leo tarehe 30 Aprili mwaka wetu huu wa 2024.